Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Katika wiki iliyoishia tarehe 23 Agosti 2024, mauzo ya hisa yalipungua kwa asilimia 51.55 kutoka shilingi bilioni 6.37 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 3.1. Idadi ya hisa zilizouzwa ilipungua kwa asilimia 4.26 ikijumuisha pia hisa 197,146 za TBL na hisa milioni 1.11 za CRDB zilizouzwa kupitia kaunta ya biashara ya jumla ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.02 hadi shilingi trilioni 17.365 kutoka shilingi trilioni 17.368. Hii ni kutokana kwa kupungua kwa bei ya hisa za EABL na JHL. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 0.15 kutoka shilingi trilioni 12.32 hadi shilingi trilioni 12.3 kutokana na kupungua kwa bei za hisa za CRDB kwa shilingi 10 ambao ni sawa na asilimia 1.47. CRDB ndio iliongoza wiki kwa mauzo ya shilingi bilioni 1.7 ambao ni sawa na asilimia 55.7 ya mauzo yote, ikifuatiwa na TBL yenye asilimia 35.25. Kwa upande wa bei kulikuwa na ongezeko la shilingi 10 kwa hisa za DCB na shilingi 20 kwa hisa za MKCB. Hisa za Nico pia ziliongezeka kwa shilingi 20 wakati hisa za TPCC ziliongezeka kwa shilingi 20 pia. CRDB iliongoza wiki kwa idadi kwa asilimia 73.4 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki, ikifuatiwa na Afriprise kwa asilimia 15.5. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala mauzo kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushirika wa wawekezaji wa kigeni uliongezeka kwa kiasi kikubwa wiki hii na matarajio yanasalia kuwa makubwa kwa ushirika wa kigeni katika wiki zijazo. Katika wiki hiyo kulikuwa na miamala 48 kwenye soko la dhamana ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 31.3. Kulikuwa na miamala 11 ya kitaasisi wiki hii iliyosajili shilingi bilioni 1.17. Mnada wa hati fungani ya miaka 20 ya serikali nambari 528 ambao ulifanyika tarehe 21 Agosti 2024 ulivutia zabuni 500, kati ya hizo 271 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilikusanya shilingi bilioni 142.78 kutoka kwa jumla ya zabuni zilizowasilishwa za shilingi bilioni 247.87, kiasi ambacho kilikuwa ni ziada kwa shilingi bilioni 91.87 ya malengo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 23 Agosti 2024. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.